Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Yusufu Yeremia Mwaigaga.
Amen.
Amen. Ni furaha tena kuwepo katika hizi studio za Tunduma NLC FM. Lakini kwa wasikilizaji wetu pia mnaweza kutupata online kwenye YouTube channel kwa kuandika Ebeneza TV. Pia tusahau kusubscribe, kulike na comment ili tuweze kuyapata mafundisho yote haya kama ilivyo ada. Amen, amen.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amen.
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 Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, Bwana wa majeshi mtakatifu liye Bwana Mwokozi wetu, tunakupenda, ndiyo maana tunasema ndiyo kwako. Hatuna mwingine Jehova aliye kama wewe. Tunakubariki na kukutukuza Jehova. Sante Simba kabila la Yuda kwa ajili ya kutupa nafasi hasa ya kunena kwenye Tunduma FM na Ebeneza TV. Tunakutukuza na kukubali Jehova katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi Baba, katika uweza wako na nguvu na mamlaka yako. Mwezeshe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, Baba aweze kujua na kuelewa kile ambacho Baba umekileta katikati ya siku ya leo. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa utukufu wa jina lako Yesu. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Naitwa Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Mimi ni mwalimu Mwalimu Ebeneza Mwaigaga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kichwa cha somo kwa siku ya leo ni madhabahu inavyotenda kazi kulingana na mtu amebeba ya Mungu au ya miungu. Somo la leo ni madhabahu inavyotenda kazi kulingana na mtu amebeba ya Mungu au ya miungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Si jambo jepesi ambalo unahitaji kujua namna ambavyo ilivyo juu ya habari ya utumishi, na kwa sababu duniani na maana kuna madhabahu mbili tu duniani. Kwa hiyo kwenye madhabahu mbili, kati ya madhabahu moja ni madhabahu ya Mungu huyu nayemsema ambaye nimesimama mbele zako nikimfundisha, lakini pia kuna madhabahu ambayo ni ya miungu na yenyewe ni madhabahu. Kwa hiyo ukicheki kitu kinachotokea ni kwamba kila madhabahu ina matokeo yake ambayo yanajitokeza kwa jinsi ambavyo ilivyo. Mwingine anaweza akawa shindwa kuelewa namna ambavyo ilivyo, lakini madhabahu inatenda kazi kulingana na mtu amebeba ya Mungu au ya miungu.
Amen.
Kwa hiyo namna hii tunahitaji kujua maana yake nini juu ya kile ambacho Yesu alikuwa anajieleza na anafundisha katikati ya wanafunzi, lakini leo anatufundisha mimi na wewe. Yohana 1 ule mstari wa 12. Yohana 1 ule mstari wa 12, unaweza ukashuka ukasoma na wa 13 na wa 14. Najaribu kwenda kulingana na muda jinsi ambavyo ulivyo. Tuna muda mchache hapa.
Amen.
Ni neno la Mungu linasema, Yohana 1 ule mstari wa 12, neno la Mungu linasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Amen. Amen.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kati ya ajenda ambayo ya madhabahu hii ni ambayo nimesimama mahali hapa, na watu wanaokuja kwenye madhabahu hii na wanamtukuza Mungu na wanafanya na wanahubiri na wanafundisha kwa ajili ya kile ambacho tunahitaji kufundisha, kitu cha madhabahu, kwa sababu madhabahu inatokea vile ambavyo mtu alivyoibeba.
kwa sababu haiwezi kufanya kile ambacho hakijabeba. Kwa hiyo kuelewa madhabahu ipi inafanya kazi ni kulingana na jinsi ambavyo unayemuona mtu, namna ambavyo anachokifanya, kwa sababu kinachowakilisha ni madhabahu inayotenda kazi ndani ya mtu.
Amen.
Kwa hiyo neno la Mungu linasema bali wote aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Yesu alikuja duniani, na kwa mujibu wa maandiko ni kwamba walikuwepo ambao saa nyingine walikuwa ndani yao wako wanasema tunamtukuza Mungu, lakini ghafla Yesu alivyoingia anawafundisha wanafunzi kupitia Yohana 1 ule mstari wa 12 inasema wote waliompokea. Kwa hiyo kuna watu ambao saa nyingine walikuwa ni wenyeji lakini hawakumpokea. Kwa hiyo anathibitisha kwamba waliompokea ambao wako kwenye madhabahu hii nayosema neno lake, anasema wote aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kuitwa mwana wa Mungu au mtoto wa Mungu na kuitwa mtu wa Mungu. Kwa hiyo ukicheki hiki ambacho kilichopo hapa ni kwamba unahitaji kufahamu ni kwamba anasema alifanyika, wote waliofanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo ukifanyika kuwa mtoto wa Mungu ni kwamba ndani yako itakayoanza kutenda kazi ni kwamba ni madhabahu ya Mungu ambaye ni ya Mungu, sio ya miungu. Kwa hiyo ikianza kutenda kazi ni kwamba itaonekana kwa mtu, kwa sababu ndani yake kuna kitu ambacho kitaonekana kwake ambacho kinawakilisha ni Mungu.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukacheki namna ambavyo Matendo ya Mitume 17 ule mstari wa 23, kabla sijakueleza vizuri hapo, lakini ukicheki hii ni kwamba Paulo alipita Matendo ya Mitume 17 ule mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, kwa sababu nalipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona iliyoandikwa maneno kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubiria habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Kwa hiyo hawa wao walikuwa wanaendelea kuabudu, lakini Paulo alivyopita mahali pale akagundua kwenye madhabahu sio madhabahu ya Mungu, ila wanaabudu kwa Mungu asiyejulikana. Kwa maana hii ni madhabahu ambayo ni ya miungu, ambayo haimuwakilishi Mungu, ambayo inamuwakilisha shetani, ambayo inamuwakilisha nguvu za giza, ambazo inawakilisha kitu kingine nje na Mungu huyu tunayemsema. Kwa hiyo unagundua ni vitu viwili tofauti. Neno linasema wote aliwapa uwezo wa kufanyika, waliokubali aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo hapa anasema, Paulo anasema, na alipita na aliona kwenye madhabahu zenu zimeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Kwa hiyo ni Mungu ambaye asiyejulikana. Wao wanajua ni Mungu, lakini ni Mungu asiyejulikana. Kwa hiyo ni Mungu ambaye ni miungu. Kwa hiyo miungu haiwezi kukuletea, kwa sababu ndani yake yeye Paulo alivyofika mahali pale akagundua madhabahu zimeandikwa kwa Mungu asiyejulikana, na akawaambia kwamba kitu ambacho kipo hapa sio kitu ambacho ni cha Mungu huyu nayemleta. Na akasema mnahitaji kujua huyu Mungu ambaye nimemleta. Kwa nini? Kwa sababu hatokani hivi hivi, yeye anatokana mpaka ndani yako aingie Yesu aokoe, alafu akubadilishe uwe ni mtoto wa Mungu, sio uwe mtu wa Mungu. Kuna tofauti kati ya kuwa mtu wa Mungu na kuwa mwana wa Mungu, kwa sababu ukiokoka unatoka kwenye mtu wa Mungu. Na ndio maana hawa sio kwamba hawakuwa ni watu, walikuwa ni watu, lakini neno anasema bali wote waliompokea. Kwa hiyo huwezi kuwa mtoto wa Mungu wakati hujampokea Yesu. Kwa hiyo kama hujaokoka uwe na uhakika, ina maana huwezi Kuwa mtoto wa Mungu. Mpaka umempokea Yesu ndivyo ambavyo utaitwa mtoto wa Mungu. Kwa chochote ambacho utakachokiomba utaomba kwenye nafasi ya mtoto. Lakini kama hujaokoka utaomba kwenye nafasi ambayo ni ya mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haimaanishi kwamba utakuwa huna thamani, kwa sababu chote ambacho Mungu amekuumbia kwako ni kwamba lengo lake ni kuona ndani yake ukimwabudu Mungu. Ndiyo maana walikuwa watu wengi, lakini akasema wote waliompokea walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo kama ambao hawakumpokea hao sio watoto wa Mungu. Kwa hiyo kama hujampokea Yesu ni kwamba ndani yako sio mtoto wa Mungu, lakini haupotezi sifa ya kuitwa mtu wa Mungu. Ni mtu, ni mtu, lakini sio mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Paulo alivyopita ni kwamba mazingira aliyoona aligundua tayari madhabahu inayoabudiwa ni kwamba ni madhabahu ya miungu. Kwa hiyo madhabahu ya miungu haiwezi kuleta matokeo ya Mungu, lazima ilete matokeo ya miungu. Kwa hiyo ikileta matokeo ya miungu haiwezi kufanya kitu ambacho unahitaji kufahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini cheki kwenye Mwanzo ili ujue namna ambavyo ilivyo. Mwanzo 28 ule mstari wa 12. Mwanzo 28 ule mstari wa 12. Huyu ni nasoma kwa ufupi. Neno la Mungu linasema, akaota ndoto na tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Huyu alikuwa ni Yakobo ambaye anaitwa Israeli. Ndani yake ameondoka kutoka nyumbani kwake, ghafla anaenda kwa mjomba wake ambaye ni Labani. Wakati anaenda njiani akafika mahali akapumzika na usingizi ukamkamata, na akaota ndoto. Ndoto aliyoota akaona ngazi zimetoka chini pale alipolala mpaka zinapanda, yani malaika wanapanda na kushuka. Kwa nini? Ni madhabahu ambayo ni ya Mungu. Ni madhabahu ambayo ni ya Mungu anayejulikana. Ni madhabahu ambayo ni ya Mungu. Akakuta malaika wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka, wanachukua ripoti na kushuka. Kwa nini? Kwa sababu ni kwenye madhabahu. Kwa hiyo madhabahu kama ndani yako haiwezi kumwakilisha Mungu, ni kwamba haiwezi kuonekana vile ambavyo unavyoona hapa, kwa sababu madhabahu ya Mungu inaleta matokeo sahihi. Madhabahu ya Mungu inaleta kitu chanya. Madhabahu ya Mungu inaleta kitu ambacho hakiwezi kuzaa mauti, hakiwezi kuzaa hasi, itazaa chanya. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake ni madhabahu iliyo hai, ni madhabahu ambayo inajibu, ni madhabahu ambayo inakuletea matokeo ya kile ambacho unachotaka, kwa sababu madhabahu inategemea namna ambavyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namna gani ambavyo wewe unategemea uwe, lakini unahitaji connection yako iwe kwenye madhabahu. Kwa hiyo kama connection yako haipo kwenye madhabahu, uwe na uhakika hakiwezi kutokea kitu ambacho watu wakajua hii ni Mungu. Kwa hiyo hakiwezi kutokea. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake inategemea ni madhabahu ipi ambayo inadhamini huduma yako, ni madhabahu ipi inayodhamini maisha yako, ni madhabahu ipi inayokudhamini hapo ulipo. Kwa hiyo kama ni miungu, ni kwamba ndani yake tutaona ambacho kinakachotokea. Kumbuka kichwa ni kwamba ni madhabahu. Kuna madhabahu mbili tu, kuna madhabahu ya miungu, lakini pia kuna madhabahu ambayo ni ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana ile kwa Elia ni kwamba walikuwa wanashindanisha ile, ni kwamba matokeo ni madhabahu, kwa sababu wote walikuwa wanatengeneza madhabahu na wakashindanisha, na madhabahu ya Elia ikainuka kibabe, madhabahu ya Elia ikainuka ikashinda, na matokeo yaliyotokea ni kwamba yalikuwa ni makubwa sana, kwa sababu huwezi kushindanisha madhabahu ya miungu na madhabahu ya Mungu. Na wale waliingia kwenye kushindana, lakini hawakuweza chochote.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitambua hicho kitu hakiwezi kukusumbua kama mtumishi wa Mungu.
Amen.
Lakini ndani yako ina maana kama madhabahu inakuletea shida, ni kwamba madhabahu ya miungu, ni kwamba ndani yako huwezi kuona matokeo, ndani yako huwezi kuona majibu yakitokea, ndani yako huwezi kuona kitu ambacho kikiendelea. Ndio maana unaweza ukakaa na magonjwa, kwa sababu magonjwa yale yana madhabahu yake ambayo ni miungu. Kwa utajishangaa hakuna kitu ambacho kinachoendelea kwako. Kwa nini? Kwa sababu inategemea madhabahu yako. Kwa sababu madhabahu zina kazi sana kubwa, kwa sababu ndizo zilizoshika kwenye maisha ya mtu. Zaidi ya hapo huwezi kuona kitu kingine. Nimesema kuna madhabahu mbili tu, madhabahu ya Mungu na madhabahu ya miungu. Kwa hiyo madhabahu ya miungu ni madhabahu ambayo haiwezi kukuletea matokeo ambayo yako salama, haiwezi kukuletea madhabahu ambayo yako sawa, kwa sababu ndani yake imebeba madhabahu ya miungu. Si jambo jepesi ambalo unahitaji kufahamu maana yake nini juu ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukifahamu hiki kitu huwezi kusumbuka namna ambavyo unahitaji. Mwingine unasema mimi nimeokoka lakini ndani yangu sioni kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu miungu inaingilia kati kile ambacho unachofanya. Kwa nini? Kwa sababu miungu inafuatilizia. Kama Mungu alisema nitabatilisha kizazi cha tatu mpaka cha nne cha wanichukiao, uwe na uhakika kama miungu iliingia kizazi cha nne, labda uko cha tano au uko cha sita, lakini uwe na uhakika, ina maana itakuwa na nafasi, kwa sababu tutajua na watu watajua na wewe utajua. Maombi yanakatika na wewe utajua maana yake nini juu ya hiki ambacho kinachotokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cheki kwenye Mwanzo 12 ule mstari wa 7. Mwanzo 12 ule mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitakupa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Ibrahim ili kupata nguvu hakutaka kile ambacho anaweza kufanya, lakini anahitaji kwenda kwenye madhabahu. Ndiyo maana madhabahu akamwambia, kwenye madhabahu Mungu akamwambia, nitakupa uzao kwenye nchi hii na itakuwa nchi hii ni ya kwako. Ni kwenye madhabahu. Uwe na uhakika kitu cha madhabahu sio kitu cha kufishwa. Kitu cha madhabahu kinaleta matokeo ya kile ambacho ulicho nacho. Kwa hiyo madhabahu ni kwamba inatengeneza mazingira ya kile ambacho Mungu anakuaminisha unaenda kukitenda na unaenda kukiishi. Kwa sababu madhabahu, Ibrahim akajenga madhabahu, akamjengea Bwana madhabahu. Yakobo akamjengea Bwana madhabahu na akamimina na mafuta. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake aliona malaika wanapanda na kushuka, malaika wanapanda na kushuka. Kwa nini? Ni ndani ya madhabahu. Kwa hiyo kama ndani yako ni kwamba hauamini madhabahu, ni kwamba ndani yako hujui unachofikiri wala hujui ambacho huamini, kwa sababu matokeo ya nguvu za mtumishi yoyote ni kwamba ni kwenye madhabahu. Na ndio maana hicho ambacho saa nyingine unaweza ukakutana na mtumishi, saa nyingine ukakutana na mgonjwa barabarani, na ukakutana na mgonjwa labda nyumbani kwake, alafu ukamuombea. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako umebeba madhabahu ambayo inawakilisha kile ambacho inatenda kazi na kuachilia uponyaji na kuachilia uzima kwa mtu. Lakini kama hakuna ambayo madhabahu ya Mungu haipo kwako, ni kwamba haiwezi kuleta matokeo. Ibrahim alivyotengeneza madhabahu, alafu Mungu akamwambia, Bwana akamtokea Abrahamu akasema, nitakupa nchi. Ni kwenye madhabahu akamwambia nitakupa nchi. Kwa hiyo uwe na uhakika kama madhabahu yako ni kwamba ni ya miungu, haiwezi kukwambia hivi vitu. Uwe na uhakika itakupa vitu vya kukatisha tamaa. Uwe na uhakika itakupa vitu ambavyo havitakuletea matokeo sahihi, kwa sababu madhabahu ndiyo inayoamua kitu. Madhabahu ndiyo inayoamua uishi maisha gani. Ni madhabahu.
Lakini ndani yako kama huwezi kwenda kwenye madhabahu, ni kwamba ndani yako huwezi kuona. Na ndio maana uwe na uhakika ni kwamba ndani yako kama saa nyingine huwezi kutoa sadaka zako kwenye madhabahu, kwa sababu neno la Mungu linasema popote ulipo moyo, popote ilipo sadaka yako, ndipo ambapo na moyo wako ulipo. Kwa hiyo inategemea namna gani ambavyo unavyothamini madhabahu. Kwa hiyo madhabahu ya Mungu inahitaji kuwa hai. Madhabahu ya Mungu inajua namna ambavyo ulivyo na namna ambavyo unahitaji kutembea, kwa sababu ni madhabahu ambayo inamwakilisha nani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si jambo jepesi ambalo unahitaji kufahamu na kujua maana yake nini. Cheki Mwanzo ule Mwanzo 8 ule mstari wa 20. Mwanzo 8 ule mstari wa 20 ni habari ya madhabahu. Ukichemka kwenye madhabahu ni kwamba huwezi kwenda, kwa sababu ndani yako madhabahu ndiyo inayotengeneza maisha. Madhabahu ndiyo inayotengeneza kile ambacho unahitaji unakiishi kipi. Kwa hiyo kama unakiishi kipi inategemea madhabahu. Sasa kati ya madhabahu nani amewekeza, ni miungu au ni Mungu? Ni madhabahu. Neno la Mungu linasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila wanyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka na kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana ukikosa majibu, ambacho unachokimbilia jambo la kwanza ni kwenye madhabahu. Mungu atakupa kile ambacho unahitaji kukipata, kwa sababu hakipo sehemu yoyote, kipo kwenye madhabahu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukipanda mlimani ni kwamba ndani yako unatengeneza madhabahu ambayo yatasema nini kwako, lakini umebeba kile ambacho, lakini wakati huo unajua maana yake nini juu ya madhabahu. Kwa hiyo utakapofika pale ni kwamba kinachotokea kitatoa kulingana na connection yako ya madhabahu. Kwa hiyo kama huwezi kuweka connection yako na madhabahu, ni kwamba ndani yako utapunjwa vitu vingi, utakuta mazingira yako yakienda sio, kwa sababu Nuhu alitengeneza madhabahu. Kila Ibrahim alipokuwa anaenda anatengeneza madhabahu. Yakobo kila alipokuwa anaenda anatengeneza madhabahu. Isaka kila alipokuwa anaenda anatengeneza madhabahu. Kwa nini madhabahu? Kwa nini madhabahu? Ina matokeo ya kukuletea kitu ambacho ni hai. Ina matokeo ya kukuletea kitu ambacho kina majibu ndani ya mtu.
Amen.
Kwa hiyo kikiwa na majibu ndani ya mtu ni kwamba inakutengenezea connection, inakutengenezea kile ambacho unahitaji kukifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa walitafuta wanyama safi, wote wakachinjwa, wakaweka wakachinjwa kwenye madhabahu. Huyo ni Nuhu. Kwa nini? Ni madhabahu. Kwa sababu nje ya madhabahu huwezi kwenda. Nje ya madhabahu huwezi kwenda. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu ndiyo yenye majibu. Kwa hiyo kama madhabahu ndiyo yenye majibu, uwe na uhakika unahitaji kuenenda na kujua maana yake nini juu ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikiwa nina mtu wangu mmoja ambaye ni rafiki yangu ambaye tulikaa naye. Wakati huyo jamaa yangu ni rafiki yangu wa jirani sana, na alikuwa ni ndugu yangu. Ulikuwa ni mwaka kama 2015 au na 14, kitu kama hicho. Siku moja wakati niko ndani na tukajenga pamoja nyumba na maduka tukajenga, tukashirikiana naye tukanunua sehemu moja kwa pamoja. Na sasa atakuwa ananisikiliza na anajua hiki kitu, maana ananifuatilia sana Tunduma FM.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tumenunua, tukanunua pale, alafu tukaingiza umeme. Wakati tumeingiza umeme, ghafla akataka kuuza yeye pale ambapo tumenunua naye, na mimi nikanunua. Wakati nimenunua Nikaweka tayari kwa ajili ya utendaji. Ghafla akaniambia mazingira ambayo yeye anaona kwake, kitu alichokifanya akaamua kufanya kwamba mimi umeme huu ninakudhulumu, na akasema hivyo, na nikamwambia huwezi kunidhulumu umeme wakati mimi nina umeme. Akasema sitakupa umeme kwa sababu umenunua ambapo na mimi nilinunua. Na mimi sikutaka kwenda mbali sana, ikabidi nitafute muda wa kusema na Mungu kwenye madhabahu. Na Mungu akaniambia kitu kikubwa, akaniambia mwachie huo umeme. Na nikamwachia. Hakupita mwaka mmoja, ghafla hata alipohamia pale akanitafuta ninunue, na nikanunua. Cheki kilichotokea, umeme ukawa kwangu. Mpaka sasa huo umeme ndio unaotumika kwangu. Kwa nini? Kwa sababu nikaenda kuuliza kwa Mungu kwenye madhabahu, Mungu maana yake nini? Akaniambia mwachie, na nikamwachia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unahitaji kujua sana hivi vitu, lakini Marko 8 ule mstari wa 34 neno la Mungu linasema, akawaita makutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukiwa mwana ni kwamba uwe na uhakika, jikane mwenyewe, kwa sababu ndani yake inatengeneza matokeo ya kile ambacho unahitaji kukipata. Kwa hiyo kama Mungu anasema ujikane mwenyewe, kwa hiyo kama ujikane mwenyewe unahitaji kuwa makini na kukaa namna ambavyo unahitaji kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa mwana wa Mungu unahitaji kujua namna ambavyo unahitaji kuenenda. Mwingine hawezi kujibiwa, wala Mungu hawezi kusema na yeye. Maana yake nini? Tafuta mazingira ya miungu, jinsi ambavyo imedhibiti hali ambayo unahitaji kuipata vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si jambo jepesi, unahitaji kujua kama mtumishi, lakini wewe ambaye hujaokoka, nenda kwenye kanisa lolote ili ukaweze kuokoka, ili Yesu akawe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili Mungu aweze kukuwezesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Namba yangu ya simu unayetaka ushauri, shida mbalimbali, 0753 697 281, 0753 697 281. Bwana wa majeshi mtakatifu, ninakuinua Jehova. Asante kwa ajili ya ujumbe huu, kwa ajili ya kanisa lako. Asante kwa ajili ambao Baba hawajaokoka, wape neema yako wakujue Jehova. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi Baba, nakutukuza juu ya neno lako, juu ya somo lako kuhusu madhabahu ya miungu na Mungu. Baba, nakuhitaji Roho Mtakatifu, achilia nguvu zako katikati ya kumjulisha huyu yoyote aliyekuwa anatufuatilia kupitia Ebeneza TV na kupitia Tunduma FM. Na kuhitaji Roho Mtakatifu uwe pamoja nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, navunja mitandao ya adui Baba, haina nafasi. Na alika uwepo wako na nguvu na mamlaka yako. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa utukufu wa jina lako Yesu. Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Shalom, shalom.
Shalom. Mungu akubariki sana mtumishi kwa ujumbe.